Huyu mama tangu 71, 74 na mpaka leo, kama kuna mtu anasema huyu mama halimi, mpaka leo anyooshe mkono juu. Yeyote anayesema huyu mama halimi anyooshe mkono juu. Wote tunakubaliana huyu mama anafanya shughuli zake. Lakini la pili, kufanya shughuli zake hiyo pia haitoi uhalali wa kumpa yeye kwamba lile eneo hilo kama ni la shule linabaki kuwa la shule, lakini anafanya shughuli zake mpaka leo. Na hiyo miaka yote hakuna siku yoyote au mwaka wowote ambao shule iliyomwambia bwana wewe hama huko nyuma. Wote nimewauliza hapa, nimethibitishiwa. Nimeuliza kuhusu mipaka hii kwamba wakati inawekwa, je, aliwahi kuambiwa atoe kwamba eneo hilo ni la shule? Hajawahi kuambiwa. Sijui inaeleweka. Kwa hiyo hapa kilichotakiwa kufanyika, kwa sababu jambo hili ni la kimaendeleo, yaani mimi hata kesho ukinionyesha ramani ikaonyesha kwamba eneo hili yule mama yumo ndani ya shule, lakini huyu mama ana haki zake za msingi, na haki zake mojawapo ni moja ya msingi kwamba miaka yote anafanya shughuli zake hapo. Ndio alizungumza hapa Dasi kwamba huenda haimpi uhalali, lakini kama amekaa miaka 12, manake alikuwa hata akiomba alikuwa na uwezo na uhalali wa kumilikishwa. Kwa hiyo lengo kama ni jema, ziko namna na ziko njia za kupita. Tunaweza tukakaa naye kama ile wazo lilotoka, mama, ramani hii hapa inaonyesha wewe uko ndani ya shule, lakini sio kwa maneno, kwa ramani. Mama, ushawahi kuonyeshwa ramani? Hajawahi kuonyeshwa. Manake mama anaambiwa kwa maneno kwamba mama, ramani hii wewe uko kwenye eneo la shule, na sisi hapa tunataka kufanya upanuzi wa shule, tujenge madarasa mengine, tujenge mabweni, ili tuifanye shule yetu hii iwe high school, tuipandishe hadhi. Hilo jambo, ushirikishaji wa namna hiyo haujafanyika. Sasa hapa kinachotakiwa, wala hatuhitaji kutafuta mshindi, hatuhitaji mbabe. Mshindi pekee tunayemtaka hapa ni maendeleo, na maendeleo tunayataka ni kwa ajili ya watoto wetu. Sasa katika jambo hili mambo mawili, moja ndio kubwa la msingi, busara lazima zitumike. Hatutafuti mshindi, busara zitatuongoza hapa. Kwa hiyo njia pekee na suluhisho, hata kama mama yuko ndani ya ramani kwa miaka yote alizokuwa anafanya shughuli zake, huyu mama lazima tumfikirie. Huyu mama lazima tumfikirie, na lazima labda tumuombe kwamba mama, hapa ulipo tunataka tujenge. Kwanza tumepeleka maombi ya kupata shilingi milioni 700. Kama ikija, Mwenyezi Mungu akitujalia, hii shule yetu ni olevo, tunataka kuifanya iwe high school. Hapo pembeni ndio tutakapotumia kujenga madarasa mengine, kujenga mabweni. Kwa hiyo mama, tunakuomba, tuna eneo lingine hapa, tukupe hili eneo ili hapa tutumie kwa ajili ya maendeleo ya watoto wetu. Manake mama huyu atasema ni sawa, nimeridhia. Na mama wakija hivyo, we mama una kipingamizi chochote?
Mimi wangekuja vizuri, mimi nakatalia nini?
Haya,
Na watoto wangu naye wanasoma humu, wajukuu wangu naye wanasoma humu.
haya, haya.
Kwa nini wanakuja wanifanye kama nichukua kama niwekwe juu juu? Tangia nimekaa hapa, hata wakienda kule kwenye nini sehemu yangu, sijagombana na mtu hata mmoja. Sasa leo hii shamba ndio wakatae kunisalimia wote, na wajua ni watoto wangu wote. Kwa nini siku hizi hawanisalimii?
Wananuna wakikuona kama ni kitu.
Basi kuanzia leo hii tumekemea hilo pepo. Mama, Mungu akubariki.
Ananibariki. Na hawa ni watoto nimewazaa, na huyu alinikuta analima, ni mtoto wangu huyu.